Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ubeti mzuri huu, wa mimma zadani sharafan watihan, kama alivyosema Sheikh Al-Bouti huyo mufti wa Syria aliyeuliwa siku za nyuma, kwa shahidi inshallah. Anatuelezea hii shairi iliyo mimma zadani sharafan watihan wakitu biakhmasi atau thuraya, ilionzidi hishma na utukufu, na wakitu nikulikuwa niko about to biakhmasi, kwa miguu yangu, atau thuraya, niruke mpaka kwenye nyota juu. Dukhuli tahta qaulika ya ibadi, kule kuingia mimi kwangu katika kauli yako unaposema ya ibadi, kul ya ibadi alladhina asrafu wa ibadu rahmani wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, ukatutumia Muhammad Ahmed kuwa ndo mtume wetu kutuongoza. Ila mwanzo hili. Ama la pili, kafani izzan, yantosha utukufu wangu mimi, antakuna li rabban, kuwa wewe ni mola wangu mlezi wangu. Wakafani fakhran, yantosha mimi fakhari kubwa, an akuna laka abdan, kuwa mimi ni mtumwa kwako. Anta li kama uhibu, wewe binisbati kama vile ninavyopenda mie. Fawafiqni ila ma tuhibu, nielekeze na nipe taufiki katika yale ninayopenda.